Jengo unaloliona hapa lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja kikiwa ni self na chumba kimoja kikiwa ni single, choo cha public, sebule kubwa pamoja na jiko. Idadi ya tofali za blocks ni tofali 1500, na kama utatumia tofali za kuchoma utatumia tofali 4500. Jengo likiwa na urefu wa mita 7 na upana wa mita 8. Hapo sasa unaweza kawa umenelewa. Lakini pia kwenye upande wa bati, jengo linatumia bati 50. Nafikiri hapo tutakuja kuzitizama vizuri kwenye picha za muonekano wa 3D. Ni bati 50 za futi 10 kwa vipimo. Sawa? Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio umewekwa hapa. Mtu ambaye ni mara ya kwanza kuingia katika jengo hili hapa hataweza kuface mlango wowote ule pale isipokuwa mlango kuelekea jikoni na mlango wa opening ambao unamfanya au unamruhusu mtu kutoka hapo kuelekea upande wa vyumbani. Na jengo letu ukiachana tu na hivyo vyumba ambavyo nimekutajia, pia jengo letu lina veranda mbili, kwa maana kuna veranda upande wa mbele wa nyumba yetu na veranda ya upande wa nyuma wa jengo letu. Kwa hiyo jengo hili ni la kisasa kabisa kwa wewe ambaye unahitaji kuanza maisha, unahitaji jengo la biashara. Sasa hili linakufaa zaidi sana kwa sababu halichukui nafasi kubwa, na kama una kiwanja kikubwa unaweza ukajenga majengo zaidi ya namna hii hapa, na yakaweza kukupatia faida kwa namna moja au nyingine. Inategemea tu na namna gani ambavyo utakuwa umeipresent ramani hii, lakini ramani hii ni nzuri na ni ya kisasa kabisa. Ninapozungumzia kisasa kabisa, sijui kama mnanielewa, lakini naamini mnanielewa kwa sababu tumekuwa wote tangu zamani sana, tangu tumeanza post videos na mpaka sasa videos zinaendelea kuwekwa huko mtandaoni. Kwa hiyo kama wewe ndio mara yako ya kwanza unatazama video hii, basi hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, lakini kutufollow mitandao yote ya kijamii, anza na Facebook, lakini pia Instagram tunapatikana kama Makazi Mpanda, Twitter ni Makazi Mpanda, Visket ni Makazi Mpanda, TikTok Makazi Mpanda, pamoja na Threads pia ni Makazi Mpanda. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili hapa. Ni zuri na la kuvutia vile vile, kwa sababu hata ukiangalia rangi zake zimetumika rangi za kawaida sana, ni rangi ambazo zinapatikana hata vijijini, kwa sababu sasa hivi tumeweza kurahisishiwa mambo mengi sana, hasa kwa wale ambao wanaishi vijijini na wale ambao wanaishi mjini. Kwa hiyo ukiwa kijijini, rangi kama hii sio complicated, haihitaji hata wewe kuweza kuagiza mbali. Ni kwamba hapo hapo una uwezo wa kuipata rangi ya namna hii na ukaweza kuenjoy na kujenga kitu ambacho kinakuwa ni kizuri, kwa sababu kuna tofauti kati ya kuishi katika jengo lakini kuishi katika makazi bora. Unajua kuna tofauti kati ya nyumba na makazi bora. Sasa hii ni makazi bora. Wewe ambaye unahitaji kuanza, unahitaji kujenga nyumba ili uweze kuhamia kwako kutoka kupanga, hii hapa inakufaa. Usije ukawaza nyumba vyumba 4, 5, 6 mpaka 10 huko, kitu ambacho haujakuwa na uwezo nacho. Fanya kile ambacho unakiweza na una uwezo nacho kwa muda huo ili uweze kuhamia kwako. Sasa uanze kujipanga sasa namna gani ambavyo utakuja kupromote jengo lako lile ambalo umekuwa ukilala unaliota. Lakini hii ninakushauri, na ushauri unaweza ukauchukua au ukauacha. Lengo ni kwamba nataka nihakikishe kwamba ninakufikishia vitu vizuri vyote ambavyo sisi tunakuwa tunaviandaa. Ramani zote nzuri tunazoziandaa sisi tunakufikishia. Sasa wewe ndio ukae chini uanze kuchagua ipi itakuwa ni nzuri na ipi itakufaa, ipi haikufai, unaachana nayo. Sawa. Mimi naitwa Revocatus James, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Lakini mbele hapo utakuja kupata muonekano wa picha ya juu kabisa, hapo itakuonyesha muundo wa bati wa hili jengo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, endelea kuwa nasi, karibu sana. Lakini pia subscribe, muhimu sana. Subscribe YouTube channel yetu, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, kote huko tu follow. Threads tu follow huko. Biscuit tu follow huko, kote tunapatikana, kwa sababu ulipo wewe sisi tupo pia. Tunaamini kwamba sehemu yote ambayo wewe unapatikana, basi sisi tunatakiwa kukufikishia huduma kwa ubora zaidi kama vile ambavyo umekuwa ukiziona. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.